Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza object oriented programming na tayari tumefanya inheritance na polymorphism, lakini kuna swali moja muhimu sana. Je, kila klasi inapaswa kuundwa object? Na je, kuna classes ambazo ni just misingi tu ya wengine? Sasa leo tutajifunza kitu kimoja ama principle nyingine ambayo inaitwa abstraction, ambayo huweza kutumika kuongoza na kulazimisha design sahihi ya system. Abstraction maana yake ni nini? Kwa ufupi, fahamu abstraction ni kuweza kuficha implementation details na kuonyesha kile kinachotakiwa kufanyika. Kipi nakimaanisha? Utanielewa muda sio mrefu. Kabla ya kutamatisha video hii utakuwa tayari una concept ya abstraction kichwani mwako. Sasa kuna vitu vya umuhimu kabisa kuweza kuvizingatia kabla tujaingia kuoneshana katika code. Kuna issue nzima ya keyword ya abstract ambayo inaongezeka hapa katika kuapply principle hii ya abstraction, na keyword hii ya abstract inakuwa inapatikana katika class, lakini vile vile katika method zetu. Tutakwenda kuona inavyoandikwa. Unajua kawaida tumezoea mfano hapa class yetu hii ya student, tunaanza public then keyword yetu ya class, kisha inafuata jina la class yetu ambayo ni student. Lakini sasa tunapokuja kuapply abstraction katika class yetu mfano hii ya student, hapa tayari tunaweka keyword ya abstract. Tutakwenda kuonyesha muda sio mrefu. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia, fahamu kwamba hauwezi kuunda object ya abstract class. Tunafahamu object inatokana na klasi fulani, lakini unapokuwa na abstract class hautokuwa na uwezo wa kutumia klasi hiyo kutengeneza object. Fahamu pia hilo ni muhimu sana. Lakini pia abstract class fahamu inaweza kuwa na abstract method ndani yake, lakini vile vile na normal method. Tukiongelea normal method ni hizi method ambazo tumekuwa tukiziweka katika klasi zetu kama hii hapa ya print report, get grade, lakini vile vile na method nyingine ambazo tumekuwa tukizitumia katika video zilizopita. Lakini sasa hivi tunakutana na abstract method. Ni aina gani hizi za method, zina uandishi upi tofauti na hizi normal method? Tutakwenda kuona muda sio mrefu. Sasa video zilizopita tulikuwa tunatengeneza klasi zetu kama hivi tu kawaida. Class, jina la klasi yetu imeisha, ndani tunaweka method zetu ambazo ni normal method, constructor, instance variable na vitu vingine. Sasa hapa ukiangalia student, mfano klasi yetu ana behavior hii ya print report, okay? Lakini hatujui ni student wa aina gani. Sasa kuweza kuifanya klasi yetu hii ya student kuwa ni abstract, tunahitaji kuongeza kwanza, kitu cha kwanza, hiyo keyword ya abstract kabla ya keyword ya class kwenye kutengeneza klasi yetu. Kwa hiyo utakuja hapa mfano public, utaandika abstract, then utaandika class, jina la klasi yako. Hapa tayari unaifanya klasi hii kuwa ni abstract class ambayo haitaruhusu object kutengenezwa kutokana na klasi hii. Fahamu vizuri concept hiyo ni muhimu sana tunapozungumzia issue nzima ya abstraction. Lakini pia tutakuwa na abstract method ndani ya hizi abstract classes zetu. Abstract method inakuwa vipi? Kwa mfano hii hapa method yetu ya kawaida ya print report, tunapoifanya kuwa ni abstract method, maana yake tunaondoa hii body implementation ya method hii, tunaishia hapa katika kuiandika tu jina la method yetu na tunaweka semicolon, inakuwa haina body. Lakini sasa unaona imeleta kama error kwa sababu lazima uweze kuonesha kuwa hii ni abstract method. Umeona hapa, kwa hiyo unaandika keyword yako ya abstract, kisha inafuata return type yako void, mfano hapa jina la method yako, mabano, unafunga kwa semicolon, haina curly braces zile mbili, haina body maana yake. So hiyo ndo tunaita abstract method, hakuna body na inakuwa inabeba keyword ya abstract pale ambapo utaweka abstract method katika abstract class. So child class lazima iweze kuioverride hii method ya print report. Manake hapa hatukuweza kufanya implementation ya method hii ya print report, lakini tunapokuja kutengeneza sub class lazima tuweze basi kuimplement, kuioverride method hii ya print report. Nini nakimaanisha? Manake zile sub class zako ambazo zitakuwa zina inherit, zime extend na class ya student, ni lazima uweze kuwa na method ambayo inaitwa print report ambayo itakuja kuioverride hii hapa na itakuwa na body ndani ya hizo sub class zako. Natumai umenielewa vizuri kile ambacho najaribu kukuelezea hapa, na wacha tuweze kuonyeshana kwa mifano. Let's say katika regular student hapa, si unaona katika regular student tayari tupo na hii print report, lakini wacha niweze kuondoa hii hapa, wacha niweze kuondoa kabisa method hii. Sasa katika hii klasi ya regular student ukiangalia tayari inatudai hapa to implement abstract method ambayo inapatikana katika class ya student ambayo hii regular student imekuwa extended ama ni parent wake huyu. Kwa hiyo kama katika parent tupo na abstract method, ni lazima huku tuje tuzi override, tuje tuzitengenezee. So hapa tutatengeneza hii public void jina la method yetu kama ile ambayo ipo katika class yetu ya student, then print report, kisha humu ndani wacha tuweke mfano system, let's say huyu ni regular student report, then print name, print marks. Okay, marks sihitaji, wacha niondoe. Yeah, just name na get grade. Nadhani unaona the way ambavyo hii method ya print report ilipokuja ku override method hii katika student ambayo ni abstract. Kwa hiyo kama upo na abstract katika super class yako, najaribu kurudia rudia ili unielewe vizuri kuhusiana na hii abstraction, basi lazima method hiyo uweze kuimplement, uweze kuioverride katika zile sub class zako. Kwa mfano hapa regular student ni sub class ya student class, basi lazima tuweze kuandika method hii ya print report na tuweze basi kuimplement kwa kuweka body. Huku katika class ya student ambayo ni parent haina body, ni abstract, lakini huku tayari ina body. Lakini pia katika graduate student nako ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tutai override, tutaandika print report, then baada ya hapo wacha tuweze kuweka let's say system graduate student, then tutoe na name, then tutoe na pia hapa tutoe na grade system. Okay, simple. Kwa tayari na hapa tume override ama tume implement katika sub class yetu hii ya graduate student. So method jina ni lile lile print report, lakini kila class analazimishwa kuitekeleza, kuimplement zile sub class ambazo zimeweza kuextend kutoka katika super class ambayo ni abstract ya student. Okay, so natumai umeweza kunielewa vizuri. Sasa katika main class yetu, kwenye main method, tukija sasa hivi tukitengeneza hapa let's say student 1, student 2, reference variable zetu ambao student 1 ni regular student, graduate student ni student 2 hapa. So ukiangalia simple inatoa output kama kawaida. Main haijui aina ya student, inajua tu kuna print report. Kwa tukirun hapa programu yetu cd, tuingie kwanza katika folder yetu ya project yetu, then tuweze kucompile file zetu zote, hakuna shida yoyote, tuweze kurun na unaona output ambayo imetoka: regular student report, name Alice, grade A, graduate student report, name Bob. Ni kama vile tulivyofanya katika video iliyopita, isipokuwa sasa hivi tumeapply abstraction. Sasa tofauti ya inheritance na abstraction iko wapi? Pengine unaona hakuna tofauti yoyote ambayo inajitokeza, just kufanya complication tu ya hivi vitu. Hapana, tofauti ipo. Inheritance tunaenda kuzuia kurudia kodi, abstraction tunaenda kulazimisha structure na behavior. Kivipi? Unaona katika student, maanake tushaweka student wote wanatakiwa wawe na method ya kuprint report. Kama ni hivyo, lazima basi subclass zote ziweze kuimplement method hii, na ndio maana tumeiweka kama ni abstract. Hapa hatujaweza kuweka katika hii print report kwenye parent class ya student inafanya nini, tumeficha implementation kwa sababu implementation kile inachofanya itategemeana na zile sub class zitakazokuja zitakazo extend na class hii ya student. Kwa hiyo utakapoweka abstract, lazima zile klasi zote ambazo ni sub classes zitakazokuwa zina inherit ama zime extend na hii class ya student ambayo ndio parent ziweze kuimplement method hii ambayo ni abstract. Hata kama upo na method nyingine ambayo ni abstract, lazima nayo uweze kuiandika, kuitengenezea katika hizo sub class nyingine. Nadhani umeona hapo tofauti uliopo. Unalazimisha structure na behavior fulani kila hiyo sub class ama kila object iweze ku apply. So inheritance ni kuhusu reuse, lakini abstraction ni kuhusu rules. Sasa common mistake ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa beginners wengi ni kuweza kutengeneza object ya abstract class, na ni kitu ambacho hakiwezekani na wala hakitakiwi kuwa. Lakini vile vile kusahau override abstract method, kuweza kuzifanyia implementation. Pia beginners wamekuwa na sahau hivyo, kama tayari upo na abstract method hapa, lakini katika hizi subclass zako unashindwa kuja kuweza kuimplement, kuoverride, kutengeneza hizi method katika hizo subclass. Ni kosa ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya pia. Lakini vile vile kuweka logic zote kwenye abstract class pia ni tatizo, natakiwa uweze kuepuka kufanya hivyo. So abstract class kwa ufupi, kuweza kutamatisha video hii, ni just a blueprint ya blueprint. Nadhani utakuwa umenielewa. Ni blueprint ya blueprint, fahamu hivyo. Hauwezi kutengeneza object yake itakapokuwa tu ni abstract class, lakini vile vile inalazimisha zile subclasses kufuata contract, kufuata formula fulani, Kufuata sheria fulani ambazo imeweka. Mimi nimeweka method hii, kwa hiyo sub class zote zinatakiwa ziwe na method hii. Tutakuja kuoneshana kwa mifano wakati tutakapokuwa tunaendelea huko mbele na utanielewa vizuri zaidi. Lakini vile vile hutengeneza system zilizo imara, abstraction. So abstraction ni principle muhimu sana kama unahitaji kutengeneza simple ambazo system ambazo zitakuwa more powerful. So video inayofuata tutajifunza kuhusiana na interface, pia inaingia katika abstraction, na kisha tutalinganisha interface na abstract class na tutaona tofauti wao, ambapo tutakwenda kuona mfano wanafunzi wengi huweza kuchanganyikiwa katika hizi concept mbili, interface na abstract class. Tutaenda kuondoa huo mkanganyiko na utaweza kuelewa vizuri. So usikose video inayofuata. Una maswali, una maoni, niambie katika sehemu ya comment. Sina la ziada leo, tuishie hapa, tukutane video ijayo.